Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Mwinyi Zahera Papa, ambapo kocha huyo amefunguka na kusema kwa mwendo wa Simba kimataifa hawafiki popote. Basi karibu nikukaribishe wewe mpenzi mfuatiliaji wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na moja kwa moja tutazame taarifa hii ambapo Mwinyi Zahera, mkurugenzi wa benchi la ufundi ndani ya klabu ya Gwambina FC, amesema kuwa Simba hawatafika mbali kwenye michuano ya kimataifa ikiwa watacheza kama walivyocheza nao. Zahera aliwahi kuwa kocha mkuu wa Yanga msimu wa 2018 kuelekea 2019 na 2020. Alipigwa chini kutokana na kile kilichoelezwa kuwa ni timu yake kuboronga michuano ya kimataifa, na nafasi yake akaichukua Luc Eymael ambaye alikuwa ni Mbelgiji, na kocha huyo aliweza kuiongoza Yanga na kumaliza msimu wa 2019 2020 na kuweza kutimuliwa ndani ya kikosi hicho, na sasa hivi kocha anayeongoza timu hiyo ni bwana Zlatko Krmpotić, Mserbia huyo, ambapo ameweza kuiongoza Yanga ndani ya michezo minne ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na kuweza kuambulia pointi 10 hadi sasa. Simba Septemba 26 ilicheza na Gwambina mchezo wa Ligi Kuu Bara na kuweza kushinda mabao 3-0, ikiwa ni mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Zahera amesema kwa namna ambavyo Simba walicheza 50 kwa 50, na kama watacheza hivi kwenye mashindano ya kimataifa hawatafika kokote. Nikinukuu taarifa inasema kwamba nimeona Simba ikicheza na inacheza vizuri na inapenda kucheza mpira wa pasi. Sasa ukiangalia namna ambavyo walicheza na timu yetu ni kwamba tuliweza kwenda nao sambamba mwanzo mwisho, licha ya kwamba tumeweza kupoteza mchezo huo. Wana kazi kubwa ya kufanya kimataifa, hasa kwa aina ya mchezo wanaocheza kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Hawatakutana na timu kama hizi za kwetu. Kule kuna TP Mazembe, wao wanakuja muda wote, hawajui habari za pasi, ni kucheza kwa nguvu mwanzo mwisho. Kama mwenendo wao utakuwa ni hivi, basi itakuwa ngumu kufikia mbali kwenye michuano ya kimataifa. Kule kunahitaji nguvu nyingi na speed muda wote ili kushinda. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Mwinyi Zahera. Je, wewe unamuunga mkono kocha huyu ambaye aliongozaga Yanga kwa msimu 2019 2020 au ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Kumbuka unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiweza kualika na kuambia ndio sehemu pekee ambayo tunawasogezea zile story zote za kimichezo kwa muda muafaka. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.